Wazazi wa mkoa wa Songwe wamepata elimu ya kupeleka watoto shule. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Songwe wameanzisha ile klabu ya Jogging Club, turudishe mtoto shuleni. Kwa hiyo walikuwa wakipita kwenye halmashauri, kwenye wilaya ili kuhamasisha watoto warudi shule. Kwa hiyo pale kwa mkuu wa mkoa kuna klabu wanakimbia kila siku Jumamosi asubuhi kwa ajili ya kuhamasisha kurudi shule, kwa sababu ilionekana mkoa wa Songwe ni wa mwisho kwa kupeleka watoto shuleni. Kwa hiyo kwa sababu na mkuu wa mkoa wetu na rasi hilo jambo na wao wamelibeba, kwa hiyo na wao kama mkoa wanahamasisha wazazi wapeleke watoto shule na wazazi wamelipokea.
Kwa hiyo mradi umewasaidia, unaona kuna msaada wote mradi umesaidia?
Ndiyo, mradi umesaidia kwa sababu kuna watoto ambao mradi ulirudisha, walikutwa wakifanya kazi, imewasaidia, imewapa elimu wale wazazi, watoto wamerudi shuleni.
Swala la utumikishaji wa mtoto ni swala la uvunjaji wa haki za mtoto. Hivyo basi, Ofisi ya Waziri Mkuu inafanya juhudi za kukemea na kutokomeza swala hili kwa kushirikiana na wadau. Kwa mwaka huu tuko katika mkoa wa Songwe, wilaya ya Songwe, tukishirikiana na shirika la TDFT pamoja na ECLT ambao wao ni wadau ambao wamekuwa na mradi katika maeneo haya kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii na kufanya shughuli ambazo zinasaidia jamii kuona madhara ya utumikishaji wa mtoto, lakini pia kuondokana na yale masuala ambayo ni vyanzo vya utumikishaji wa mtoto. Hivyo basi tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kijiji kuhakikisha kwamba masuala ya utumikishaji wa mtoto yanatokomezwa. Katika ngazi ya kijiji, kata na wilaya hadi mkoa, tunazo kamati za MTAKUWA ambazo maafisa kazi wafawidhi kila mkoa ni wajumbe wa kamati hizo. Wanapata nafasi hiyo kutoa elimu kwa wale wajumbe wa kamati za MTAKUWA ambao kimsingi wale ndio viongozi katika maeneo yao na wanaweza kuendelea kusambaza elimu ile katika maeneo waliopo na hivyo kuhakikisha kwamba swala la kutokomeza utumikishaji wa mtoto linamalizwa kuanzia ngazi ya chini kabisa.
Utekelezaji wa mradi wa Prosper Reset umekuwa ukitekelezwa kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Moja ya wadau ambao tumekuwa tunashirikiana nao ni serikali, na kwa ujumla ni kwamba serikali imekuwa mdau mkubwa kwenye utekelezaji wa mradi huu kwa ngazi mbalimbali. Kuanzia ngazi ya kitaifa, wizara imekuwa ikitoa msaada mkubwa sana wa utaalamu na maelekezo mbalimbali kupitia sera na taratibu mbalimbali za kufuata. Lakini kwenye ngazi ya mkoa pia tumekuwa tunapata sapoti kubwa kupitia maafisa maendeleo, maafisa ustawi na viongozi wetu wa mkoa, rasi na watendaji wengine wa idara mbalimbali kulingana na utekelezaji wa mradi wetu, maafisa kilimo, katika kuhakikisha wanatupa miongozo mizuri kwenye utekelezaji wa mradi wetu. Kwa ngazi ya wilaya pia tumekuwa tunashirikiana sana na maafisa maendeleo, maafisa kilimo, maafisa elimu, wametupa sapoti kubwa sana kwenye usimamizi na utekelezaji wa mradi wetu wa Prosper Reset, ambapo kwa kweli tumeona matokeo makubwa ambayo yameonekana kwa ngazi hizo zote, kwa sababu pia wamekuwa na uwezo wa kutusaidia kufanya maandalizi ya shughuli mbalimbali kama uandaaji wa siku ya kupinga utumikishaji wa watoto duniani. Ni jambo ambalo wametupa sapoti kubwa, kwa sababu sisi kama mradi pekee yetu hatuwezi, tunahitaji nguvu yao na tunahitaji maelekezo yao, kwa sababu wao ndio hasa wanatunza sera na miongozo yote ya serikali. Pia niseme pia katika eneo la ngazi za jamii, kwenye ngazi ya kata na vijiji, kwa kweli kumekuwa na msukumo mkubwa sana kwa viongozi wa serikali za vijiji, ambapo wameshiriki kwa 100% kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mradi wa Prosper Reset unafanikiwa, kwa sababu wamekuwa wakifanya kazi usiku na mchana kuhamasisha jamii, kutoa elimu kupitia kamati za MTAKUWA kwa ngazi zote hizo. Tunapozungumzia kamati za MTAKUWA tunazungumzia kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, kata na kijiji. Na hizo kamati tumechukua msaada mkubwa kwetu, kwa sababu tumekuwa tunaendesha utoaji wa elimu katika wiki za kuelekea wiki ya kupinga utumikishaji wa watoto duniani. Kamati hizo zimekuwa zinafanya vikao vyake na mradi umesaidia kuwezesha vikao hivyo kufanyika wakati wote wa mradi ambapo tumekuwa tukitekeleza. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba nguvu ya serikali kwenye usimamizi na utekelezaji wa mradi huu Imehusika kwa asilimia kubwa, na hata matokeo tunayaona katika maeneo yote ya mradi kule Urambo, Sikonge, Kaliua, Chunya na Songwe ni kwamba serikali imehusika sana kuhakikisha mradi huu unafanikiwa, na hata ukienda vijijini kwa kweli tunajivunia kwamba mradi wa Prosper unafahamika sana na wananchi wanaupenda. Ukisikia habari za Prosper kwa kweli wananchi wanafurahi tunapowahusisha kwenye shughuli. Tuna vikundi mbalimbali ambavyo tumekuwa tukifundisha kuhusu mfumo wa hisa, kuweka na kukopa. Vikundi hivi vimeshiriki sana kuhakikisha vinahamasisha wazazi wenzao ambao wamekuwa wakikosa elimu na kutumikisha watoto. Vimehusika sana kuwaelimisha ili waweze kuwaweka watoto wao shuleni na kusimamia masomo yao, na wamekuwa na wasaidia kupitia fedha wanazozipata kwenye vikundi na biashara ndogo wanazozifanya. Ni kwamba wazazi hawa wameweza kuwanunulia watoto wao vitendea kazi vya shule, vifaa vya shule, madaftari, kaptula, mashati, kuhakikisha wanasoma vizuri, na baadhi yao watoto wao wa hawa wazazi wameweza kufika katika ngazi mbalimbali. Wameenda sekondari na wengine wanasoma vyuo vikuu. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kupitia mradi wa Prosper. Kwa hiyo tunasema tunawashukuru sana serikali kwa utaratibu huo na miongozo hiyo ambayo wanatupatia kuhakikisha kwamba mradi wetu unaendelea vizuri na unatekelezwa vizuri na wanatupa ushirikiano mkubwa sana.